Leo kwenye Avenue Kitundu tumealikwa na shirika la CAST, CAST ikimaanisha Cafe Scientifique pour Tous, kwa lengo la kukusanyisha vijana wote wa Avenue Kitundu ili kuleta maendeleo mwa Avenue yao. Tulipoongea na mkurugenzi wa Cafe Scientifique pour Tous, yani CAST, alikuwa na haya ya kujieleza.
Kwa majina tunaitwa Maître Samuel Lweso Aron, mimi ndo coordo wa Association Café Scientifique pour Tous CAST ASBL. Bon, kwa leo ilikuwa ni kuangalia gisi tunaweza pima tena ku mostile jeunesse ya Avenue Kitundu iko tena na nia ya sociabilité, iko tena na besoin ya assainissement ya avenue yayo, parce que zamani mouvement ilikuwaga lakini ikakufa avant tout mafuriko, après mafuriko kuingia ile mouvement ikakufa. Sasa CAST ikaona ke ile mouvement ilikuwa iko ya mzuri, ndio ikakuya sasa kwa hii tour ya pili kukia kuba ambia tena jeunesse irudilie ile mouvement yayo ilikuwa nayo zamani. Ilikuwa tofauti mkubwa sana parce que mouvement ya zamani ilikuwa tuna nia ya assainissement tu ya avenue, alors que mouvement tu ya leo inakia na nia ya umoja, yani communion ya bajene, inakia pia na assainissement ya avenue, kisha pia inakuya na autodéfense seke wala la rondo, kisha kuformer la rondo. Na pour la dernière fois à la fin tukakia na nia ya kuonesha vijana kisi wanaweza kuwa na pata financement ile mouvement yao kisi inaweza kuwa inapata financement. Kwa ukweli, kwa siku ya leo hatukuwa mpaka kwa saizi hatukuwa na udhamini wowote ile. Sasa CAST kwa saizi ingali na jichanga changa ye. Ba membre ba CAST ndio ngali na totole kidogo kidogo yao, banasema no, acha tena tuforme ba jeune wa maveni Kitundu na waangalie ki vraiment banaweza jiretrouver bapate formation, ndo maana kwa ufupi. Bo, kwa sisi kivyetu sisi kufanya usafi wa avenue inaweza kusaidia kwanza jeunesse kuepukana na magonjwa, maana kila kufasi kwenye kuko uchafu kuna kwa tu magonjwa. Ile ni ya kwanza. Sasa pour que bajiretrouver sasa yenye unaona ba jeune bako wanafanya usafi wa maveni hapo, wewe sasa vile mtu mzima mwenye uko na roho safi, hata na wewe ukiona banakia wanafagia mbele ya mlango yako, kisha ile jeune anakia kwambia baba, tunaweza kuwa na besoin tusaidie tupate hata hela kidogo inaweza tununulia mfyagio. Sasa wewe unapata sasa vile 5000 francs, alors que mfyagio ni 2000 francs. Ile 3000 na yeye anaweza sema basi acha nende ninunue basi hata dawa ya mafua inamsaidia. Kutakuwa kazi za mingi sana, maana CAST iko na kwa saizi iko na nia ya kulutter contre pauvreté, tupiganishe umaskini mjeunesse, parce que ukiangalia mzuri mwa Uvira yetu ama na plaine yote, vijana wako naingia mavikundi vikundi vya kushika silaha, yani magrupe arme. Ile yote ni sababu gani? Sababu ya kukosa kipato cha maisha. Bakijikuta hana hata sanfra directement pale vile anasema acha tuende mgrupe arme, sasa naweza nisaidia nikajipata hata banaanza barake watu manjia. Sasa sisi tuko na nia tuangalie si vijana wanaweza kuwa wanapata ile kidogo kidogo yao, kupitia kitu fulani, kupitia kitu fulani wajipate eko na kupiganisha ile matatizo yote inaweza tokea. Sasa ukiangalia vizuri tofauti wa kwanza, Fonds social yeye ilikia tu directement na nia ya kurendre usafi marai ama na mabarabara ya mkubwa, alors que sisi tuko na nia ya maavenue, mais rien ne nous empêche tuingie tufanye usafi wa marai na mabarabara. Sasa Fonds social yeye ilikuwa inatumika sababu ilikuwa kuna financement directement, alors que sie tunaanza kutumika kwanza na volonté na nia ya kutumika, kisha financement iko nyuma. Ukiangalia mzuri, wakati tuliongea tuliweka financement kitu ya mwisho, lakini sisi wakati tuko tunatumika tu kwanza na ile nia ya kufanya kwanza usafi. Sasa siku ya leo dimanche tutumika kuanzia kule yulu mpaka chini Kutanganyika, hatukupewa hata sanfra mpaka saa hizi. Sasa nia iko, lakini nyuma ya nia tunaweza penda tukue na motivation, tukue na ile kitu kitakuwa kinatupatia nguvu ya kuendelea, parce que tukiishi hivi hivi hatutaweza. Kwa watu ambao wako wanatufuatilia kwa saizi kwa nje, si hiyo nia tuko nayo, na hatuna tu nia ya kufundisha vijana wa Maveni Kitundu tu, tuko na nia ya kufundisha vijana presque ya Uvira yote, lakini tulianza kwanza na Maveni Kitundu parce que ndio kipato yenye ilipatikana, lakini kwa watu wanaweza kutusaidia kutunga mkono, tunaweza former vijana wa Maveni yote presque ya Uvira yote. Un, banaweza kuwa kwanza na nia ya kuwa nasaidiana evo kuwepo. Deuxièmement, banaweza kuwa kwanza na nia ya kufanya usafi manyumba zao, maveni yao kuepukana na magonjwa, na deuxièmement inaweza kusaidia wale watu pasipo nenda mapori kwenda kuuana kuibana eti juu balikosa mafuta, balikosa sijui franga za kwenda msalo, balikosa sijui franga za kununua kiatu. Maanake tunamaanisha en bref que malgré tuko tunafanya sociabilité, tuko tunasaidia batu na même temps tuko tunajiretrouver financièrement. Kwa neno mwisho ni kuambia kwamba hatuna nia ya hela. Hatufanyi hivi kwa sababu tuko na nia ya kutafuta franka. Tunafanya kwa sababu tuko na nia ya kusaidia. Lakini japokuwa tuko na nia ya kusaidia, tunaweza kuwa na besoin na tena wao watusaidie ili tuendelee na kusaidia watu. C'est que en bref tuko na besoin mtusaidie, tungaliki ba vijana sana, tutakuwa na kitu tungali tunatoa mfuko yetu na ile iko naendelea na kuturendre pauvre. Tungekuwa na nia kama kutakuwa mtu anaweza tusaidia ili na sisi tuendelee na kusaidia watu wengine.